Huyu mshikaji ni pepo kutoka kuzimu, amekuja kuwasaidia wanadamu kuondokana na umaskini. Anatoa mkataba wa miaka 10 kwa kila anayemsaidia. Mkataba wa miaka 10 ukiisha, anakuja kukutoa roho, anakupeleka kuzimu. Naomba niongezee muda, naomba usiniue leo, naomba nikuoneshe mtu mwingine wa kumuua, naomba, nakuomba sana. Ninachokitaka ni kumuua mtu aliyesaini mkataba. Jamaa akajaribu kumvaa akapotea. Mzee alipoangukia kwenye kochi, pepo kutoka kuzimu likapitisha kono la kulia usoni, mzee akafa. Pepo lilipotoa roho ya mzee likaondoka na mkataba mkononi. Kwenye maisha ya kawaida hili pepo linajiita Tom, linamiliki kampuni ya Harmony. Tom ana uwezo wa kuita ndege kutoka kwenye karatasi kwa kutumia vidole. Tom ana wafanyakazi wawili wa karibu. Mfanyakazi wake wa kiume alikuwa anafanya kazi ya uvuvi miaka kibao iliyopita. Sasa hivi anafanya kazi kama msaidizi wa Tom. Kwenye maisha yake ya zamani alikuwa anaenda kuvua samaki kila siku. Maombi yake ilikuwa ni kupata chakula kila siku. Siku moja Tom alikutana naye akiwa ziwani. Alipiga vidole, samaki wakaanza kuruka kutoka ziwani. Mvuvi akajua njaa ndio inayomfanya aone maluelue. Samaki mmoja mkubwa alirukia kwenye mikono ya mvuvi, mvuvi akaanguka naye. Mvuvi alifurahi sana, akaamini kwamba hii si ndoto, ni maisha ya halisi.
Wewe ni malaika kutoka mbinguni eti?
Hapana, mimi sio malaika.
Kama wewe sio malaika, wewe utakuwa ni nani?
Mimi ni pepo kutoka kuzimu.
Nini?
Hivyo ndo ambavyo nyie wanadamu mnatuita sisi, mashetani. Saini huu mkataba, nitakupa kila unachokitaka kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10?
Ndiyo, miaka 10 tu.
Mkataba unakuwaje?
Hautakosa chakula kwa miaka 10. Mvuvi akasaini mkataba kwa damu. Mfanyakazi wa kike wa Tomu anaitwa Ana. Ana ni dansa mmoja maarufu sana nchini Korea. Tomu aliokoa maisha ya Ana. Kutoka siku hiyo Ana amekuwa akimwabudu sana Tom kama sehemu ya shukrani. Anatamani angekuwa na uwezo wa kuishi milele kama Tom. Binti anatembea kwa madaha kwenye jukwaa la ugawaji tuzo. Toto linatembea mwendo wa twiga, linaitwa Alice. Wazazi wake walifariki kwa ajali ya gari alipokuwa na miaka 11. Bibi anayeitwa Ella alimuadapti akamchukua kama mtoto wake. Ella ni mmiliki wa kampuni moja kubwa sana. Ella ni tajiri mmoja maarufu sana nchini Korea. Alikuwa anakuja shuleni kwa mjukuu wake na gari moja ya kifahari. Wanafunzi wote walikuwa wanamuonea wivu Alice kwa kuwa na bibi tajiri. Alice alikuwa hapendi kabisa kuonekana ni mtoto wa kishua. Alikuwa anakwepa kuonekana na bibi yake pale shule. Alice alipofika chuo alikuwa na date na huyu mshikaji. Kijana, chukua hizo hela, achana na mjukuu wangu. Mshikaji alipokea zile hela akaachana na Alice. Ella anatumia uzee wake kumlazimisha Alice kukutana na wanaume mbalimbali. Alice hapendi kabisa kukutana na hao wanaume, ila huwa anaenda ili bibi yake awe na furaha. Alice anakosea meza ya mwanaume ambaye bibi yake haitaka kukutana naye. Alice anampa huyu mwanaume dakika 30 tu za kuongea naye. Alice alikuwa hajui kabisa kwamba huyu mshikaji ni pepo kutoka kuzimu, ila anajifanya mwanadamu. Alice aliona huyu mshikaji anaboa sana na lisuti lake la CCM.
Dakika 30 zimeisha, kwa heri.
Wakati Alice anaondoka, keki ilianguka kutoka juu ikawa inataka kumdondokea usoni. Mshikaji akamvutia Alice pembeni akamuokoa. Akadaka ile keki kwa kono lake la kushoto. Waliangaliana kwa sekunde kadhaa.
Niachie huko niende chooni mara moja.
Alice alipofika chooni akaanza kutabasamu mwenyewe.
Yule kaka amejuaje kama leo ni birthday yangu, ameniletea keki?
Sura yake ikaanza kuwa nyekundu kwa furaha. Alice hakujua kwamba hii keki ilikuwa sio kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili ya Tom. Tom alikuwa anasherehekea mkataba aliotoka kumsainisha mwanadamu. Wahalifu kadhaa wakaja kuleta vurugu. Huyu jamaa alimuona Tom akichukua uhai wa rafiki yake pale mwanzo. Amekuja na wanaye kadhaa kulipiza kisasi. Tom alifungua gazeti. Yule mshikaji alitaka kumpiga, akageuka picha ndani ya gazeti. Waliobakia walivyotaka kumpiga, aligonganisha vidole wakapotelea ndani ya gazeti. Alice aliporudi Tom alimwambia, naomba uondoke sasa hivi, sitaki kuona hapa. Alice alimind Tom kwa kumbadilikia ghafla.
Mikaka mingine sijui ikoje. Sasa hivi limetoka kuniokoa, sasa hivi linanifukuza.
Siku kadhaa zikapita, Tom akamshika mkono Alice. Nguvu zake zote zikahamia kwa Alice. Tom alijiuliza, huyu binti ni nani? Nilikutana naye siku chache zilizopita. Nilivyomwambia sitaki kumuona aliondoka kwa hasira. Alice alikuwa yuko kwenye ugomvi mkubwa sana wa mali za bibi yake. Bibi yake Alice alikuwa anaumwa sana, ndugu zake wakaanza kugombania mali kabla hata hajafa. Kila mtu alikuwa anataka kuwa mwenyekiti wa kampuni. Alice alikuwa sio mjukuu wa damu wa huyu bibi. Alikuwa hana shida kabisa na mali. Bibi alitaka Alice ndo awe mwenyekiti. Tom akiwa juu ya ghorofa alihisi kuna kitu kibaya kinaelekea kutokea. Alice alipokuwa kwenye taksi, dereva taksi aliloki milango, alitaka kumfanyia Alice kitu kibaya. Alice akagundua dereva anampeleka sehemu tofauti na waliokubaliana. Alice alihisi kuna kitu kiko sawa, lakini aliamua kukausha.
Nani kakutuma uniteke?
Dereva akasimamisha gari katikati ya barabara kwa ajili ya kumshughulikia Alice. Alice alishuka nje ya gari akaanza kukimbia. Wakati anakimbia mbele yake alimuona kuna mwamba fulani hivi amevaa koti jeusi anakuja. Aliogopa sana. Mwanga ulivyompiga yule kaka alifarijika, akagundua kwamba huyu ni Tom, mkaka aliyetoka kukutana naye juzi kati.
Huyu kaka mwenye msuti wa CCM amefikaje fikaje hapa?
Alice akamkimbilia Tom.
Anko, nisaidie.
Ili mimi nikusaidie, inabidi usaini mkataba.
Sawa, nimekubali kusaini kaka.
Alice akakimbilia kwenye gari ili amewasha anataka kuondoka. Gari jingine likaigonga gari yake kwa mbele. Alice akajificha ndani ya gari. Unakumbuka mkataba wetu sio? Tom akanyosha kono lake la kulia. Waliposhikana mikono tu, msalaba kwenye mkono wa Tom ukawa mwekundu.
Wakati Tom anajiuliza maswali kadhaa, dereva taxi akawa anakuja na gari kwa spidi. Tom akaunganisha vidole, gari haikusimama ikaendelea kuja. Tom alishangaa kichizi. Alice aliteleza akadumbukia kwenye maji. Tom akazama kwenye maji kumwokoa Alice. Tom alikuwa hana superpower, ikabidi Alice ndo amwokoe Tom. Nguvu zote za Tom zilihamia kwa Alice. Walipokuja kuzinduka walijikuta wako ufukweni. Tom akagundua kuwa msalaba wa nguvu zake umepotea. Akaukamata mkono wa Alice haraka haraka. Msalaba ulikuwa umehamia kwa Alice. Nini kinaendelea? Kwa nini msalaba wa nguvu zangu umehamia mikononi mwa huyu binti? Tom akauangalia ule msalaba kwa muda mrefu, akawa anajaribu kuuhamishia kwake. Maji yakaanza kuruka kutoka baharini kwenda juu. Mvua ya maputo ya maji ikaanza kunyesha. Alice alishangaa sana.
Wewe ni nani? Niambie wewe ni nani?
We dada, umenifanya nini? Ule msalaba wa mkononi ulimzidi nguvu Alice, akajikuta amezimia. Tom akamkumbatia kwa nguvu sana. Alice alipozinduka alijikuta yuko hospitali.
Ah, Mungu wangu, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya gani imekufanya uvuje jasho la baridi kiasi hiki? Ninafurahi sana kukuona umezinduka. Unajua nilikuwa na wasiwasi kiasi gani. Tom anaonekana kumjali sana Alice. Alice anajihisi bado yuko ndotoni. Anahisi Tom ana nia mbaya na yeye. Baada ya sekretari kuondoka, Tom alipatwa na hasira kinoma.
Kwa hiyo ulikuwa unajifanya mpole na unanijali ili umfurahishe yule dada aliondoka.
Tom akaunyoshea kidole mkono wa Alice. Alice hakuamini alichokiona mkononi mwake.
Jana usiku nitakuwa nililewa sana nikajichora hii geti.
Alijaribu kuufuta ukawa hautoki, akautemea mate akaufuta ukawa hautoki. Tom akamshika mkono. Naomba usiufute huu msalaba, huu msalaba ni wa kwangu.
Huu msalaba uko mikononi mwangu, huu msalaba ni wa kwangu.
Wakaanza kubishana. Alice akataka kumzaba kibao Tom. Msalaba ukabadilika kuwa mwekundu. Mkono wa Alice ukatengeneza umeme ukaanza kutoa moshi. Mkono wa Alice uliganda. Tom alipouachia mkono wa Alice, alipigwa bonge moja la kibao, alizunguka. Alice akaona alama ya kiganja chake kwenye shavu la Tom, akagundua amemuumiza. Kwa hiyo lengo lako ni kuniua, sio?
Naomba nisamehe, alikuwa lengo langu kabisa kukupiga. Mkono ulinishinda ukatua kwenye shavu lako.
We dada, hauna shukrani, umenibia nguvu zangu. Alice hakujua nini cha kumjibu kwa sababu alikuwa haelewi kinachoendelea. Wakati wanaendelea kubishana, daktari akaingia. Daktari akamfanyia Alice vipimo vya hapa na pale. Mgonjwa wenu amepona kabisa. Tom akapokea meseji kuwa kuna mkataba wa mtu umeisha. Dada, mimi naondoka, kuna sehemu nawahi. Naomba linda sana hiyo alama mkononi mwako. Msaidizi wa Tom alianza kusoma kitabu cha mapepo ili kujua kwa nini mshikaji amepoteza nguvu zake. Tom alivyoingia akaficha kitabu akajifanya fanya usafi. Akajichekesha chekesha pale akakimbia. Tom akairushia business card ya Alice mezani. Naomba uchunguze huyo dada ni nani, nataka kujua kila kitu kuhusu yeye. Butler akakamata chupa ya chai kwa mkono wake la kushoto akamwagia Tom. Tom akagonganisha vidole, chai ya kusimama ikamwagikia usoni. Nguvu zake hazikufanya kazi, akaloana kichizi. Butler akajua Tom atamfukuza kazi, akaanza kumlaumu Tom kwa nini amepoteza power kwa binti. Tom akaanza kuondoka kwa sababu kuna sehemu mkataba umeexpire na inabidi akatoe roho ya mtu. Nimekuwa nikitoa roho za watu kwa muda wa miaka 200, kwa hiyo sihitaji nguvu za miujiza kutoa roho. Alipoenda kwa mshikaji anayetakiwa kumtoa roho, alipigwa kichizi. Ikabidi aokoe maisha yake, akaruka dirishani akatoroka.
Kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini Tom alinisaidia usiku ule? Unaweza ukakuta ule mkataba niliokubali kusaini na ule kaka ni wa mizimu. Nimekumbuka kitu, kuna maneno ule muuaji aliniambia kabla Tom hajaniokoa.
Kwa taarifa yako, Ami ndo chanzo cha wazazi wako kupotea. Alice alienda kumuuliza bibi yake kama kuna siri yoyote ile kwenye familia anamficha. Bibi yake aliganda kwa mshtuko.
Hakuna siri yoyote mjukuu wangu.
Alice alifurahi kusikia hivyo. Alice alivyoondoka, bibi yake alienda moja kwa moja hadi kanisani. Kumbe siku ambayo wazazi wa Alice walifariki, Ella alikuwepo eneo la tukio. Huenda Ella ndo chanzo cha ajali ya gari ya wazazi wa Alice. Upande wa pili, Tom ameshindwa kurudisha msalaba wake. Akaomba kukutana face to face na Alice. Alipomwona Alice hakumpa hata salamu, alienda moja kwa moja kukamata mkono wake. Akaenda naye kwenye gari. Nipe mkono wako.
Unaonekana unaenjoy sana kunishikashika. Chukua.
Sio mkono huu, naomba mkono mwingine. Alice akampa Tom mkono wake la kushoto. Tom akakamata mkono wa Alice akaanza kuendesha gari kwa spidi. Akaelekea hadi kwa mtu ambaye mkataba wake umeisha. Akashusha kioo, akatumia kono lake la kulia kama bastola. Nguvu za miujiza zikatoka kwenye mikono ya Alice zikahamia kwa Tom. Ghafla risasi ikatoka kwenye vidole vyake ikampiga mshikaji pa. Jamaa akafa, mkataba wake ukawaka moto ukapotea. Saa iliyokuwa inahesabu siku za kuishi za mshikaji ikaungua. Wakiwa kwenye gari, wazo likamjia kichwani Tom. Akaendesha gari hadi baharini. Kuna kitu nataka kufanya, naomba usishtuke. Akakamata shingo ya Alice kwa kono lake la kulia kama anataka kumkisi hivi. Akatabasamu, akazama na Alice kwenye maji. Tom alizama na Alice kwenye maji kama njia ya kuzirudisha nguvu zake. Alice akawa analalamika kwamba anashindwa kupumua. Akampiga Tom mateke ya tumbo. Akaogelea haraka haraka kurudi ufukweni.
We kaka, mimi nimekukosea nini? Unataka kuniua, unanizamisha kwenye maji?
Tom alimwangalia Alice kwa huruma sana, akaamua kumwelezea. Nilikuwa nataka kurudisha nguvu zangu ndio maana nimekuzamisha bila taarifa.
Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, futa namba zangu usinitafute.
Alice akaondoka kwa hasira sana. Wakati akiwa njiani anaondoka, bodaboda alitoka spidi akamwaga tindikali kwa kono lake la kushoto. Tom akakimbia akaruka kabla tindikali haijamfikia Alice, ikamfikia yeye mgongoni. Mgongo wa Tom ukaunguaungua. Alice akawa anaangaliana na Tom bila kusema kitu chochote.
Hivi huyu mwanaume ni nani? Amekuja ghafla kwenye maisha yangu. Kwa kuwa ameokoa maisha yangu mara kadhaa, na mwajiri awe bodyguard wangu.
Kuanzia usiku ule Tom akawa bodyguard wa huyu dada. Alice alipokea message mbaya kutoka kwa bibi yake Ella. Alijua bibi yake anamtania, akaamua kumpigia simu. Kwa bahati mbaya simu iliita bila kupokelewa. Alice akaamua kwenda kuangalia nini kinaendelea. Alipofika nyumbani kwa bibi yake, alikuta mwili wa bibi yake umeshakuwa wa baridi, bibi yake ameshafariki. Alice alipaniki kichizi akamwambia Tom.
Tom, naomba umsaidie bibi yangu. Ukiokoa maisha ya bibi yangu, nitakupa kitu chochote kile unachokitaka.
Sina miujiza ya kufufua watu.
Najua unaweza bana, nakufahamu vizuri. Mrudishe bibi yangu. Mrudishe bibi.
Msibani kwa yule bibi, ndugu zake wote walikuwa wanacheka kwa furaha. Hakuna aliyeonyesha kuhuzunika. Huu sio msiba bali ni sherehe. Hadi vitoto vilikuwa vinacheza kwa furaha. Alice aliumia sana, akaondoka. Akaenda kujifungia kwenye bustani ya bibi yake. Akakumbuka alivyokuwa anaishi na bibi yake kwa furaha. Kipepeo mweupe akaruka, akatua kwenye kidole chake. Alice aliamini kwamba hiki kipepeo ni bibi yake amekuja kumwaga.
Bibi, nashukuru kwa kunilea kwa miaka 17.
Mapolisi waliitisha kikao cha familia nzima. Uchunguzi ulionyesha kuwa bibi alifariki kwa kunywa dawa za maumivu kupita kiasi. Ilikuwa ni kawaida ya marehemu kutumia aina hizi za dawa. Ndio, ilikuwa ni kawaida yake kutumia hizi dawa.
Si kweli, bibi alikuwa na allergy na hizo dawa. Asingeweza kabisa kuzitumia.
Vidonge alivyovimeza Ella havikutoka kwenye chupa yake ya dawa ya kawaida. Familia nzima ilikaa kimya. Waliomba mapolisi wafanye uchunguzi kama siri.
Itakuwa wamemuua bibi yangu hawa.
Alice alihisi familia imeshiriki kumuua Ella. Watu wote walipokuwa wanaondoka, Ella aliwafuata ndugu wa yule bibi kwa hasira. Ella alipowaita kuwa wao ni wauaji, walishtuka sana.
Bibi hakufariki kifo cha kawaida. Kuna mtu kati yenu amemuua.
Familia ikaagiza walinzi wamfukuze Alice. Wakati wa usomaji wa mirathi, Alice aliamini kwamba hatarithi chochote. Kwa kuwa Ella alikuwa amewadapti ya kuwa ndugu wa damu. Alice aliamua kuondoka kwa hasira, kutaka kukaa sehemu moja na wauaji wenye uroho wa mali. Kabla hajafika mbali, alisikia mwanasheria akitaja jina lake. Huu sio msiba wa kawaida, ni msiba wenye surprise kibao. Bibi alikuwa ameandikisha mali zake zote kwa jina la huyu mjukuu Alice. Ndugu wengine wa familia hawakupata kitu chochote. Masharti yaliyowekwa na marehemu kwa ajili ya wewe kupata hizi mali, inabidi uolewe ndani ya mwaka mmoja, la sivyo mali zote zitagawiwa kwa watoto yatima. Hilo ndo lilikuwa sharti pekee ambalo bibi yake aliliweka. Bibi aliwaachia barua ndugu zake wengine. Alice alimfuata bodyguard wake, akamtongoza mbele ya kila mtu.
Tom.
Tom alibaki anamkodolea macho.
Naomba unioe.
Kati Tom bado anashangaa shangaa, Alice akachomoa pete kwa kono lake la kushoto. Akamkabidhi Tom amvalishe. Tom akamwangalia Alice kwa sekunde kadhaa. Sitaki kukuoa. Alice aliona aibu sana kukataliwa mbele za watu kama wote, akaondoka kwa hasira. Wakaingia kwenye gari.
Nilivyokuambia naomba unioe nilikuwa natania, nilikuwa nafanya tu prank. Usichukulie serious sana. Naomba washa mziki wa kunibembeleza, nataka nilale.
Kila wimbo uliokuwa una play kwenye redio ulikuwa ni wimbo wa harusi.
Ni chaguo lako. Kuchagua wewe uwe wangu. Liwalo na liwe, leo namtangaza.
Alice alimind kuona muziki yote yanahusu harusi. Alishuka kutoka kwenye gari kwa hasira. Aliisahau barua aliyoachiwa na bibi yake kwenye gari. Alice alipoingia ndani ya nyumba alipatwa na msongo wa mawazo uliopitiliza. Tom alikuwa mlangoni anamletea barua, akamsikia Alice anaongea peke yake.
Siamini kama lile likaka bodyguard limenikataa. Wakati kila siku linaonyesha linanitaka. Nitalifunga kamba shingoni kama ling'ombe, nitalivuta hadi kwenye harusi. Au nitalipiga shoti na bastola ya umeme.
Tom aliposikia hayo maneno akaahirisha kupeleka barua, akakimbia. Tom akarudi ofisini kwake akamsimulia Butler kila kitu kilichotokea. Butler akampa sheria tatu za mabodyguard. Sheria tatu za mabodyguard. Sheria ya kwanza, mlinde kwa umakini. Sheria ya pili, kama usimwache peke yake. Sheria ya tatu, kama usianzishe mahusiano na bosi wako. Nitavumilia kufanya kazi pale kwa siku chache zilizobakia. Mwezi ukikamilika ukiwa wa duara, nitachukua kile kilicho changu. Habari za Alice kukataliwa na bodyguard wake zikaanza kutrendi mtandaoni. Mitandao ikawa inamlaumu Tom kwa kumkataa demu. Alice alishtuka akamwomba Tom akutane baharini.
Hivi Tom, hata kama unitaki, kwa nini ulinikataa haraka kiasi kile?
Kwa nini katika wanaume wote waliokuwepo pale msibani uliamua kunichagua mimi? Ina maana kuona wanaume wengine pale?
Hata sijui nimjibuje. Sema anaongea point huyo kaka.
Nipe jibu langu.
Hata tukibaki watu wawili tu kwenye hii dunia, mimi na wewe, sitakubali kuolewa na wewe.
Alice akaanza kuondoka kwa hasira, anajisikia vibaya kukataliwa tena. Walipokuwa ndani ya gari, Alice alipitiwa na usingizi. Tom akachomeka barua kwenye mkoba wa Alice. Akaminya breki ghafla, Alice akashtuka kutoka usingizini. Alipofika ndani akaisave namba ya Tom kama mtu wa kwanza kupigiwa atakapopata na tatizo. Akaifungua ile barua kono lake la kulia na kushoto akaanza kuisoma.
Mjukuu wangu Alice, wewe ndo utakuwa mwenyekiti wa kampuni na iacha mikononi mwako. Nataka uolewe usiwe mpweke kama nilivyo mimi bibi yako. Usipoolewa ndani ya mwaka mmoja, hii kampuni itaenda kwa watoto yatima.
Machozi yalimlenga Alice alipokuwa anasoma barua.
Usilie mjukuu wangu Alice, Duniani tunapita.
Baada ya Tom, pepo kutoka kuzimu, kupoteza nguvu zake zote, alianza kuwa kama wanadamu wa kawaida. Akaanza kuzeeka kama wanadamu wengine. Tom alijiangalia kwenye kioo, akaanza kuona makunyanzi yanatokea chini ya macho yake. Wakiwa ndani ya gari, akaukamata mkono wa Alice kwa ajili ya kujichaji. Baada ya muda kidogo, ngozi ya mwili wake ikaanza kung'aa. Alice alishangaa kushikwa mkono ghafla. Alice akakumbuka jinsi ambavyo mitandao ya kijamii ilikuwa inamtukana kwa kukataliwa na huyo mshikaji. Hasira zikampanda. Akaacha kufurahia kushikwa mkono na jamaa, akavuta mkono wake kwa hasira. Tom akaamua kumchana Alice ukweli wote. Nikikushika mkono napata nguvu, ngozi yangu inaacha kuzeeka. Alice hakutaka kumpa mkono mshikaji. Kama unakataa kunipa mkono nitaacha kazi, nitaacha kuwa bodyguard wako. Tutaona nani atakuwa anakulinda kwenye huu mji. Alice akajibu kwa hasira. Usiponilinda wakiniua, watanizika na hili msalaba lako. Ombaomba aliwaona wakiwa wanabishana kwenye gari.
Naona wanakula ujana, ni kama wanapaa angani kikatili.
Walipofika ofisini, Tom aliendelea kupambana kuukamata mkono wa Alice. Alice aliuvuta mkono wake kwa hasira. Walipoingia ndani ya lifti, Tom aliona tangazo linalotangaza madawa ya kutokuzeeka. Tom akalisogelea ile tangazo kwa ukaribu. Alice alijua kifuatacho ITV ni Tom kutaka nguvu zake. Akaikunja mikono kwa nguvu. Tom aliangalia mikono ya Alice kwa kuitamani. Alice alienda kwenye ofisi ya sekretari wake kuangalia kamera zinazoonyesha siku ambayo bibi yake alifariki. Tom akaiangalia video, akataka kukimbia akadakwa mkono. Alice alimwambia Tom uondoke hapa leo. Akagonganisha vidole, mapazia akajifunga. Alifanya hivyo ili watu wasigundue kuwa wako ndani ya hiyo ofisi. Tom alimwambia Alice amruhusu ashike mkono wake, atamsaidia kuchunguza kifo. Waliziangalia video mbalimbali kwa muda mrefu sana, lakini hawakufanikiwa kupata muuaji. Kwa nini usitumie miujiza yako kumkamata muuaji? Ili nikufundishe kumkamata muuaji kwa kutumia miujiza, inabidi ukubali. Nitakuwa nakushika mkono kila wakati ninaotaka, sawa? Kwa kuwa Alice alikuwa anataka kumkamata muuaji wa bibi yake, akakubaliana na haya masharti. Tom akagonganisha vidole, hakuna kitu chochote kilichotokea. Akaanza kuwa na mashaka na uwezo wake. Akatumia mbinu nyingine, akajaribu kumuita sekretari kimiujiza. Alipogonganisha vidole vyake, sekretari aliingia kweli kwenye hii ofisi. Tom na Alice wakajificha ndani ya store. Kwa nje waliosikia wafanyakazi wanawasimanga kuhusu mahusiano yao. Katika harakati za kujificha, Alice akawa amegonga shelf kwa bahati mbaya. Wafanyakazi waliokuwa nje walijua ndani ya store kuna mapanya yanapita pita. Wakavunja mlango. Tom na Alice wakawa tayari wameshaondoka kupitia mlango wa nyuma. Nahisi kama miujiza yangu imeanza kurudi. Sijui kwa nini kuna muda huwa inagoma. Nipe mkono wako nizidi kujichaji sasa hivi. Alice akakwepesha mkono.
Subiri kwanza tumkamate mhalifu. Kila mtu anajua hatuko kwenye mahusiano, kwa nini tunashikana kwa mikono?
Akaondoka. Wakati wafanyakazi wanapata chakula cha jioni, Tom aliuvizia mkono wa Alice. Ile Alice anakunywa bia. Tom akakamata mkono wake wa kushoto akauvutia kwa chini. Alice akashtuka. Kila mtu kwenye meza alikuwa anamshangaa Alice. Tom alibaki ametulia. Dada alinama chini akagundua ameshikana mikono. Kama unaikubali hii pisi, kwa nini ulikataa mbele za watu mwaisi? Nampenda sana Alice. Wafanyakazi wakashangilia. Oyo! Umeshawahi kumuona Carnivore amemuoa nguruwe kwa sababu tu anapenda kula nyama ya kitimoto? Alice alimwangalia Tom kwa hasira akaondoka. Tom alivamiwa na kundi la wahalifu. Kwa kuwa Tom alijua hana superpower tena, aliamua kuanza kutimua mbio, kimbia kimbia kama wanadamu wengine wa kawaida. Akazunguka huku na huku akapiga magoti. Kabla hajapigwa na wahalifu, Alice alisikia makelele akakimbia, akachomoa perfume fulani vya pilipili. Akawapulizia wale wahalifu, akawapulizia. Tom akadaka mkono wa Alice. Nguvu zikatoka kwa Alice zikamwingia mshikaji, damu yote ikafutika usoni, vidonda vyote vikapotea. We mtoto, unajua kucheza tango?
Tango.
Alice na Tom wakaanza kucheza style inaitwa tango. Wakati wanazunguka zunguka na hii style, watu wa pembeni yao wakawa wanapigwa vipigo, wanapigwa vipigo, wanadondoka, pigwa vipigo, wanadondoka, wanadondoka. Wahalifu wote walivyopigwa wakazimia, mziki ukazima. Tom alijikuta ameanza kumpenda sana huyu dada wakati wanacheza pamoja mziki na kuangaliana machoni. Lakini alijifanya kukaza. Kuna sehemu nawahi.
Jamani, mbona hili kaka lieleweki hivi? Mara liwe kama linanipenda, mara halinipendi.
Tom aliingia kwenye lifti peke yake, moyo wake ukiwa unadunda kichizi. Mawazo ya yeye kucheza na Alice yakawa yanajirudia rudia. Alipofika nyumbani kwake alijipoza na wine nyekundu. Mimi ni pepo, sitaki kumpenda mwanadamu. Upande wa pili Alice alikuwa na mawazo.
Hivi yule mkaka ana nini lakini mbona haeleweki? Nimemwokoa baada ya nishukuru akaondoka. Yaani limeondoka wa kununa ndo nini? Tulivyoangaliana leo na uhakika yule kaka ananipenda pia. Sijui kwa nini haeleweki.
Alice aliamua kumfuata Tom usiku ule ule kwa ajili ya kumweleza hisia zake.
Hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kujishobokesha kwake. Naamini nikimshtukiza atanieleza ukweli wote. Kama kweli ananipenda atanikaribisha nyumbani kwake kwa furaha sana. Kama hanipendi atakasirika atakaponiona.
Alice akahisi kuna mhalifu anamfuatilia nyuma. Akachomoa spray ya pilipili akataka kumpulizia. Huyu mwanamke ni Anna, msaidizi wa Tom.
Jamani Alice, mambo? Umejuaje jina langu?
Anna alimind kwa kuwa yeye alikuwa ni msanii maarufu lakini Alice hamfahamu.
Ukijaribu kuingia kwenye nyumba ya bosi wangu na kuchinja. Haina haja ya kushikiana mapanga jamani. Sikuruhusu kuingia ndani. Hivi unajua kwamba mimi na Tom ni wapenzi tunaopendana sana?
Akageuka akaanza kuelekea ofisini kwa Tom. Alipoingia alikuta ofisi imejaa saa za zamani kibao. Alice aliamini kuwa Tom anapenda urembo wa saa.
Alice akaona kitabu kimoja kinang'aa kuliko vitabu vyote, akapata hamu ya kwenda kukisoma. Alisogea hadi kwenye kabati la vitabu. Alijaribu kukishusha kitabu kwa kono lake la kushoto, lakini alishindwa kukifikia. Akajaribu kusimamia kucha, lakini wapi. Tom akamzuia kuchukua kitabu kwa kono lake la kulia. Wewe mwanamke unafanya nini hapa? Tom alimuonesha Alice kwa makusudi namna ambavyo mwili wake umekatika katika. Tom aligundua kuna mtu anasikiza mazungumzo yao kwa nje. Akapiga hatua mbili tatu kujua ni mpashikuna gani anawasikiliza kwa nje. Kufungua mlango kwa kono lake la kulia vupu. Ana akaingia ndani kwa aibu.
Bro, si uliniambiaga huwezi kuonyesha mwili wako mbele ya wanawake wewe? Em, funga vifungo huko.
Ana alikuwa anamshikashika Tom ili amuumize Alice. Alijua Alice anajishobokesha sana kwa Tom. Baada ya kupiga stori mbili tatu, Ana aliondoka kwa furaha. Alice alipata wivu, akataka kujua Tom ana mahusiano gani na Ana. Mahusiano yangu na Ana hayakuhusu. Majibu mabaya ya Tom yalimfanya Alice aahirishe kitu kilichomleta hapa. Alikuja hadi hapa nyumbani kwa Tom kwa ajili ya kumtongoza Tom. Mikausho mikali iliyokuwa analetewa na Tom ilimkasirisha, akaamua kuondoka. Alipotoka nje ya nyumba ya Tom alijilaumu kwa kufanya maamuzi ya kukurupuka.
Alice, jishikilie, punguza shobo.
Tom alijisikia vibaya kwa majibu aliyompa Alice. Akampigia simu Butler, akamwomba Butler amsindikize Alice kisirisiri hadi nyumbani kwake. Alice alipofika nyumbani kwake akaanza kupanga nguo. Akakutana na kijiuchafu kwenye gauni, kikamkumbusha siku ya kwanza alipokutana na Tom. Alienda kulitupa lile gauni jalalani. Kesho yake Tom alikuja kufanya kazi yake ya bodyguard kama kawaida. Walifika kazini wakiwa wamenuniana. Wafanyakazi wote waligundua kuna kitu hakiko sawa kati yao. Minong'ono ikatawala ofisini. Mbea wa ofisi akamfuata Tom.
Nini chanzo cha ugomvi wenu?
Tom alipata hasira, akainuka, akakamata kiti cha yule mdada kwa kono lake la kulia na kushoto, akakipeleka kwenye chumba cha pili, akafunga mlango. Tom akawaangalia wafanyakazi wengine kwa hasira. Mna makelele sana, nashindwa hata kusoma gazeti langu kwa amani. Tom akaenda kukamata kahawa kwa kono lake la kushoto. Alipokunywa hakuipenda ladha yake, akamaindi kichizi. Hii kahawa gani? Tom akapata ujumbe kutoka kwa sekretari masikioni mwake.
Kuna representative mmoja anataka kuondoka, jiandae kwa ajili ya kumsindikiza.
Tom akaitoa earphone kwa hasira, ile anageuka. Sekretari huyo hapa. Karibu kahawa bosi. Sekretari alimwangalia kwa jazba kwa kumkatia simu. Tom akarudisha earphone ya mawasiliano sikioni. Dereva bodaboda aliingia kwenye hii kampuni kwa ajili ya kuleta hizi bidhaa. Alionekana kuna kitu anakitafuta. Alipomwona Alice akaanza kumfuata kwa nyuma. Ile anataka kumgusa Alice, sekretari akatokea, akampiga kichwani na bonge moja la kitu kizito, akadondoka down. Tom akamkumbatia Alice. Alice, uko sawa? Alice akamtoa Tom mikono.
Niko sawa.
Sekretari akainama chini, akavua kofia yule dereva bodaboda. Kofia yake ilikuwa imegeukia nyuma. Bodaboda alikuwa amelala pale chini akiwa hajitambui, wakajua amekufa. Ghafla jamaa akazinduka akatabasamu, watu wote wakashangaa. Tom alishtuka sana baada ya kugundua kwamba huyu ni mfanyakazi wake. Watu wote wakajua kwamba huyu ni butler wa Tom. Butler alikuja hapa ofisini kwa ajili ya kumjulia hali Tom. Sikutaka unigundue kama nimekuja hapa bosi, na ndio maana nikaamua kuvaa kofia ya bodaboda. Tom aliposikia maelezo ya butler aligeuka. Hivi unajua nini umefanya wewe? Unajua nini umefanya? Ujio wako hapa umesababisha Alice ajue kwamba mimi namjali, wakati nilikuwa na act kama simjali wala nini. Umezingua. Butler akamuuliza ni kitu gani kinasababisha uwe na hofu na wasiwasi kiasi hiki. Kabla Tom hajajibu, Alice na sekretari wakaingia. Butler alijua sekretari atampiga tena, akakaa kwa mkao wa mapambano.
Nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa kukupiga. Sikujua kama unafahamiana na Tom.
Muuaji Alice akaingia kwenye kampuni, kawa anawazomu kwa mbali. Alice alizimia akawa amefungwa kamba juu ya ghorofa. Alipozinduka akajikuta hewani, akapiga makelele.
Nisaidieni, nakufa.
Jamaa alisikia makelele akaja hadi hapa juu. Jamaa akakata kamba ya kwanza kwa kisu. Alice akajiona kabisa kuwa anaanguka. Akamwomba jamaa anayekata kamba awe na huruma amsaidie amuokoe. Jamaa hakutaka kumsikiliza hata kidogo, akawa anakata kamba ya pili. Jamaa alipokaribia kumaliza kukata kamba ya pili akatabasamu. Ile kamba inakatika tu chwa. Tom alirukia kwenye balkoni akamdaka Alice. Akaukamata mkono wa Alice kwa nguvu.
Tom.
Alice. Masaa machache yaliyopita Tom alikuwa anamwangalia Alice kiwiziwizi wakati anaendesha gari.
Acha kuniangalia.
Nikuangalie wewe kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho?
Kwa taarifa yako, kama kukupenda ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi sina shobo na wewe tena, nisha move on. Achana na mimi.
Hata mimi mwenyewe sina shida na wewe.
Ukiachana na kujisikia kwako, wewe ni bodyguard mzuri sana.
Tom alifurahi kusifiwa na mtoto mzuri Alice, akatabasamu. Akanuna ghafla. Akamsindikiza Alice hadi kwa mwanaume wake anayekutana naye kwa mara ya kwanza. Jamaa alipokuwa anasalimiana na Alice alionyesha kumpenda Alice kupita kiasi. Tom alipokuwa anawatazama alipata wivu.
Wewe ni wakili?
Ndiyo, mimi ni wakili. Kuwa makini na uzuri wako, la sivyo nakushtaki kwa kosa la kuniibia moyo wangu. Tom aliamini huyu mshikaji ni tapeli. Jamaa alijikuta ni mtoto wa kishua, anakunywa wine kwa mbwembwe sana, anasukutua sukutua mdomoni. Watu waliona tabia za huyu jamaa zinatia kinyaa. Jamaa akainuka, akainama, akasema hii ndio namna sahihi ya kula lobster. Tom alimfufua kaa kimiujiza. Kaa alipofufuka alimng'ata mshikaji mdomoni. Alice alimkataza Tom kutumia miujiza vibaya, akamwambia acha acha. Jamaa akaona aibu kinoma, akakimbia.
Usinisababishie matatizo Tom.
Yule mshikaji hakufai bwana. Jamaa alivyorudi kutoka bafuni, Mdomo wake ulikuwa umevimba. Sema yule kaa niliyemla alikuwa ni mtamu sana. Tom alifurahi sana kumkomoa jamaa. Alice alijisikia vibaya.
Kaka, japokuwa nimekufahamu kwa nusu saa tu, nimekupenda, nataka tuoane leo leo.
Tom akashangaa. Nimekubali kuoana na wewe. Wakakubaliana kukutana baada ya masaa 2 kwa ajili ya kufunga ndoa.
Baadaye,
Siamini kama baada ya masaa 2 tutakuwa mke na mume. Alice aliendelea kusisitiza kuwa atafunga ndoa na huyo jamaa japokuwa na matabia ya ajabu ajabu. Alice, uamuzi unaofanya sio sahihi. Ndoa sio kitu cha mchezo.
Nafanya hivi ili kujua ukweli wa kifo cha bibi yangu.
Alice anaamini akimuoa mshikaji atajua ukweli wote.
Andaa taarifa maalum kwa ajili ya ndoa yangu. Tutairelease kesho kwa vyombo vya habari. Tom atasimama kama shahidi katika ufungaji wa ndoa yangu.
Tom alimaindi kichizi kujua binti yuko serious na ndoa. Alice, nikitazama sura yako inaonyesha kabisa haiko tayari kufunga ndoa. Tom alizidi kutoka povu. Akaminya breki ghafla. Akakamata mkono wa Alice kwa nguvu na kusaidia kumkamata muuaji wa bibi yako sasa hivi. Akampeleka Alice hadi kwa wahalifu. Jamaa alipomwona Tom akashtuka. Picha ya muuaji wa bibi yake huyu binti ni hii hapa. Naomba mtafute huyu na uniletee. Jamaa akakataa kumsaidia Tom, akamrushia chupa, Tom akakwepa. Tom hakutaka kabisa kuaibika mbele ya mtoto mzuri Alice. Tom akatumia superpower kutoka kwa Alice, akanyanyua kisu kwa macho, kikaenda kukata sikio la jamaa. Tom alipata hasira kupita kiasi. Alice akamwambia aache. Alice akamwambia jicontrol asije akamuua baba wa watu. Tom alikataa kupunguza jazba. Alice akajichomoa mkono wake. Nguvu za Tom zikaisha. Nipe mkono wako.
Sikupi.
Nipe mkono wako.
Kwa nini una hasira kiasi hiki?
Kabla sijakutana na wewe maisha yangu yalikuwa sawa. Siku hizi mambo yangu hayaendi kabisa kama nilivyopanga. Wewe ndo chanzo cha mateso yote katika maisha yangu.
Kama vipi tusifuatiliane na kuacha uende.
Sawa. Tulipofika panatosha. Sitaki kuwa bodyguard wako tena. Alice alipofika nyumbani alimtumia message bwana harusi mtarajiwa.
Samahani, nimepata dharura, tutaweza tena kufunga ndoa.
Alisikia sauti ya mziki kutoka sebleni. Akahisi kuna kitu kibaya kinaelekea kutokea. Akaanza kunyata kuelekea sebleni. Kuna jamaa akamziba mdomo, akamzaba madawa kulevya, akazimia. Akaja kumfunga juu ya hili gorofa. Ile Alice anataka kudondoka, Tom akaja akamdaka mkono. Akaushikilia mkono wa Alice kwa nguvu sana. Je, Tom atafanikiwa kumwokoa Alice au la? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Asante kwa kutazama FredFlix TZ hadi hapa. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usisubscribe, usilike. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangii cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Na movie zote ambazo hazijaletewa part 2 hapa zitaletewa jamani, muwe na subira, msihofu. Hakuna FredFlix TZ bila nyie. Nyie ndo mabosi wangu jamani, nawasikiliza. Shukrani sana.